Nikiwa kama mwakilishi wa wachezaji nimekuja kuwawakilisha na kuambia sisi tuko vizuri wana Mwanza. Nyie njooni uwanjani kesho mtaona burudani.
Asante. Swali?
Habari vipi?
Safi kabisa.
Kuna kauli mbiu ambayo mnaenda nayo kwenye mechi hii ya kusema kwamba hii ni yenu. Je, hii inawapa pressure ipi ya kuhakikisha kwamba mnapata matokeo mazuri mbele ya Simba, ili hali mechi iliyopita tulikuwa tunaona mistake za hapa na pale kwa wachezaji, hasa mechi ya ile ya Azam?
Kauli mbiu sisi kwetu sio pressure basi. Yaani sisi kauli mbiu kwetu sisi ndio inatupa morali kutokana na game ambayo ipo mbele yetu. Kwa sababu kauli mbiu haijaanza leo. Kila mechi sio ina kauli mbiu yake. Na mistake zinatokea. Yaani kila game ina plani yake, kila game ina nini ambacho tunaenda kukitafuta. Sisi kesho tuko vizuri, hatuna pressure yote ya kuogopa Simba. Tunaheshimu Simba kwa nafasi yao, kwa wachezaji wao, kwa benchi lao la ufundi, lakini sisi hatuna pressure yoyote. Sisi tunaingia kupambana na imani tutachukua point 3.
Swali lingine?
Yes, kwa tathmini ya mazoezi kwa upande wa kwenu nyinyi wachezaji, tutegemee mchezo aina gani kiwanjani kesho?
Mchezo kesho utakuwa ni mzuri kwa upande wetu. Utakuwa ni mzuri kwa sababu sisi tunaingia pale kupigania mbinu za kocha. Yaani kama mechi zilizopita mbinu walizotupa zimetupa faida, naamini kesho pia zitatupa faida zile zile. Kwa hiyo tuko vizuri. Mbinu za mwalimu kesho ndio zitaamua nani ataibuka na pointi 3. Ila sisi kwa upande wetu tunaamini sisi tutapata pointi 3. Kwa sababu tunaamini kupitia mbinu za mwalimu wetu.